Sasa hiyo ni kumbukumbu, si ndio? Asema nilikutweza, nikakuacha uone njaa, nikakushusha. Lengo lake Mungu anasema ili nijue moyoni mwako utashika sheria yangu au la. Ndio maana anasema ujapopita katika maji mengi, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Anafanya nini kwenye mapito hayo? Anaangalia moyo wako wewe unayeomba baraka, wewe unayetaka uinuliwe. Mungu anasema hawainuliwagi hivi, ngoja nikufanyie pita hapa. Umenielewa kitu nimesema? Si kila wakati tunaomba na Mungu ameahidi baraka, unang'ang'ana, unamkumbusha, Baba nipo hapa. Umesema njoni tuhojiane, sawa? Ulisema tarehe fulani mwezi uliopita kanisa lako litamiliki baraka mwaka huu. Mungu asema hapo sawa mwanangu. Sasa umesema tukukumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako, upewe haki yako. Mungu anasema sawa mwanangu, niko na wewe. Sasa unatakaje? Leta baraka zangu. Sema niko tayari. Leta uchumi wangu, niko tayari. Umemaliza? Nakufanyia interview. Kwenye interview boss mwenyewe anakuja kukufanyia. Ndio maana sema ujapopita kwenye maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Unapopita kwenye pito, haagizi malaika wakutangulie. Kama malaika watakuja ni wale wenye jina lake, ni yeye mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Akishatoa ahadi, akishasema naenda kukubariki, sikiliza, ghafla saa anapotaka kukubariki ataachilia interview kwako, ataachilia mtihani kwako. Lengo lake sio kwamba ufeli. Lengo lake anachotaka wewe uwe na kumbukumbu vitu vya Mungu ukishavipokea, baada ya hapo kibarikiwa, usifikiri ni vitu vya mchezo mchezo. Uweze kuwa na heshima kwamba vimetoka kwa Mungu, uweze kuwa na adabu kwamba lazima usivitegemee, umtegemee kupa hivyo vitu. Uwe na roho ya unyenyekevu. Haleluya. Ndio maana saa hiyo lazima anakuja kupima moyo wako. Kwenye Kumbukumbu anasema hivi, Kumbukumbu 8, si tumesoma mstari wa pili, inasema hivi ndugu zangu, mstari wa pili, nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza ama aliyekupitisha pito. Aliyekuongoza kwenye nini? Miaka hii 40 katika jangwa. Si unaelewa jangwa hilo? Unaota ndoto, unapita kwenye jangwa, unatembea, unaamka umechoka, lakini ulikuwa hujafika njia nyingine. Unatembea porini huoni njia, unakwenda, lakini ukiamka kumbe ndoto. Unatembea kwenye jangwa, unachomwa na jua, unatembea safari ndefu, ukishtuka kumbe ni ndoto. Unatembea kwenye korongo, unaona umezama kwenye korongo. Unatembea huko unatafuta njia, unajaribu kushika mizizi ya miti na achia, ukiamka kumbe ni ndoto. Mungu anasema niko pamoja na wewe. Anasema nimekudumbukiza huku ujifunze sheria yangu. Sasa wao unaweza ukapata tafsiri ambayo sio. Anapokutumbukiza haimaanishi kweli unaenda kutumbukizwa mahali. Cha moto utakiona chini ya jua. Unapita mahali hata wale ambao walikuwa umekuwa mashuga daddy, wale ambao wa moyo wako wanakugeuka. Ukijitetea ndio kabisa kama balaa, ndio unaharibu. Yule ambaye kidogo labda alikuwa amekukopesha hata hela, italeta siku fulani, haijakaa siku mbili tatu, anaeneza kwa watu. Jamaa siku hizi sio mwaminifu kabisa. Nini? Hela yangu. Hela yangu muuli. Fulani anaweza kukopa. Wewe ana matatizo, usimuone huyu ni balaa huyu. Ana kitu huyu. Mimi ndio namtunza mwaka mzima. Ukisikia hiyo, Mungu naye anaruhusu, anasema wewe pita hapa kama kipanga, rudisha ujumbe. Anarudisha. Naambia si vipi mbona siku hizi rafiki yako analalamika? Rafiki yangu nini? Kumbe alikopa pesa za watu. Moyo unafanya anasema hata fulani. Anasema mwaka mzima ndio nakutunza wewe. Mwaka mzima. Na wasipoangalia sema ana balani na amenikopesha 1250 juzi. Kumbe ni kipimo chako, badala unyamaze na wewe unatoa sera. Unanielewa kitu nasema? Lengo la Mungu anataka kuangalia utashika sheria yake au la. Anakushusha, anakutweza, anakuacha uone shida. Watainuka wale akina Mtemani, watainuka marafiki zako uliowaamini, watainuka. Lakini lengo lake wanataka shule yako ikamilike. Ikishakamilika wanatubu, alafu Mungu anambia wasamehe maana niko pamoja na wao. Unaanza kusema mimi kabisa nimsamehe fulani alifanya hivi. Mungu anambia usipomsamehe mimi nakaa kinyume, niko naye. Sema lakini Mungu na wewe unasumbuaga. Haleluya. Haleluya. Anakangua ule moyo, lakini elewa ulimwambia anataka kukubariki, lakini yeye ndio anakupitia. Anasema nataka kufanya interview, fanye mtihani huu ili uende. Ukimaliza salama. Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Ukiona una interview namna hiyo, watu sio wategemea, watu uliowekeza moyo wako kwao, watu ambao ukijimwaga kwao wanalia, lakini leo wamekugeuka. Nataka nikwambie hivi, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, maana ujue usiwaangalie wao, wala usimwangalie shetani. Mwangalie yeye ambaye anataka kukupasisha huko juu. Mwangalie Mungu. Shida ya watu wanaangaliana, watu wanaanza kuhukumiana. Mungu anasema mimi nimefia kwa ajili ya watu. Sasa wanaangalia watu badala kuniangalia mimi na kupitisha kwenye interview. Wangapi wananielewa? Ukikuta anakuambia bwana amekulisha mwaka mzima, mwambie yeye si ni Mungu alimgusa jamani. Ni Mungu tu, ni mtumishi wa Mungu. Wanakudharau, lakini na huyu ameongeza na uongo. Hiyo inatengeneza moyo huu. Kama ulikuwa na mafuta unakuambia unapungua pole pole. Unapungua. Unaanza kuwa mnyororo. Unakuwa nyororo tu. Mungu anasema nakuweka silimu vizuri, hubiri vizuri. Kishaisha hiyo, nakwambia Mungu anamtokea wenyewe. Wanakuja kwa toba, baba, tulikukosea. Siku ile nimekutenda vibaya, nisamehe. Mtumishi nisamehe. Nisamehe baba. Nisamehe. Na wewe usiweke masharti magumu. Masharti magumu na wakati walikuwa chuo chako. Na Mungu amekusaidia kupata wapambe wa kusaidia wewe chuo chako kimalizike. Mimi nawapenda sana, wanapoinuliwa wananisema vibaya, naambia baba nimefika daraja la ngapi kwenye ulimwengu wa roho? Maana naona hawa ndio wanalivusha daraja. Na nyamaza kimya. Wanatuma wapambe kuja kusikia maneno yangu, mimi naambia huyo hana shida. Hana shida mtu anakutukana hivi. Hana shida wamekaa kikao na kina fulani wanakunena vibaya. Hana shida anasema wanajiinua siku hizi. Hana shida anasema baba. Naambia labda tu ni adui, lakini wao hawana shida. Hapati la kwangu basi. Wanaruka huko wanasema hamna kiburi huyo. Mimi nanyenyekea, tunamwambia baba, fanya haraka nimalize baba, maana ina gharama lakini inalipa. Mimi nachotaka hapa nimalize salama. Mungu nisaidie nimalize salama. Ameinuka fulani ambaye nimtegemea, leo ananirusha maneno hivi. Pipi pipi pipi. Mimi nanyenyekea, nakaa mbele za Mungu. Wakati mwingi kama ilikuwa natembea tembea ovyo ovyo, sitembei ovyo ovyo. Nikitoka kazini na kaa zangu nyumbani, na utafuta uso wa Bwana, na tulia zangu pole pole. Kwa nini niko kwenye interview? Maana ukitoka unagongwa namna. Kuna mdudu mmoja ni mbaya, anagongaga kuliko nyuki. Akikugonga lazima kichwa kiume. Nyuki yeye anaachaga ule mshale tu na uma uma hapo. Kuna mwingine yule nyigu, hawakaji wengi lakini hatari. Nyigu yeye hatoi hata taarifa. Ukienda kugusa mahali wapo hivi, unaona nakwambia alai utaumwa kichwa na homa itakuja. Ni sawa si sawa? Wangapi wamegongwa na nyigu kama mimi? Nyigu sio nyuki. Nyie hamjajua kutembea porini ninyi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nyigu mbaya. Sasa saa unapopitishwa unaona watu watakuinukia. Usiwe mwepesi sasa mguu na njia kwa fulani, sio kwa Dorotea, sio kwa Asha, sio kwa ukijua interview yangu imekuja, unaijuaje interview yako inakuja? Unaona ulimwengu wa roho. Unaona unapita kwenye mafuriko. Unaona unapita kwenye makorongo. Unaona watu wanakuinukia kwenye ulimwengu wa roho, unafukuzwa na vichaa. Unaona unapita kwenye msitu, hakuna hata njia. Unaona unafukuzwa na madume. Unaona unapigwa, unafukuzwa. Wakati unafukuzwa maana yake bado hujawa na nguvu ya kushinda. Lazima ujipange kutafuta nguvu ya Mungu. Utapiganaje? Wengine wanasema unaamka unaanza kwa jina la Yesu. Hiyo ni sawa, mimi sikatai kabisa. Hiyo ni sawa kabisa. Lakini Mungu anakuambia hivi, si unaona unafukuzwa mwanangu, nguvu zako ni chache. Ukiona umeshindwa kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inasema, Methali inasema nguvu zako ni chache. Sasa mwenye kutoa nguvu ni nani? Mimi nakaa na Bwana. Namwambia Mungu, interview hii naona umeiongeza kiwango, hapa inanishinda. Nitie nguvu. Malaika naye shetani alipotaka kummaliza Yesu ili asifikie kwenye msalaba, Yesu akaamua kwenda kuomba. Akajitenga na wanafunzi wake umbali wa kutupa jiwe. Alipojitenga akasema, akaomba mpaka hari ya damu inatoka. Hamlaumu shetani, anang'ang'ana na Mungu. Naambia Mungu, hapa kikombe hichi umesema hakitaniepuka, lakini hivi hivi bila nguvu zako hapa ise nitafeli. Nisaidie nguvu, maana majamaa yananifukuza yanakuja nyuma. Jamaa anaomba, anaomba, Biblia inasema mpaka hari ya damu inatoka. Alafu kilichotokea, malaika wa Bwana ambaye ana jina la Mungu akaja akamtia nguvu. Kwa nini amtia nguvu? Mpaka interview yake imalizike. Hakumtia nguvu amwache tu ampige shetani, alimtia nguvu interview imalizike. Sasa unaona kwenye ulimwengu wa roho unafukuzwa. Kama ni wadada ndio kamekukunja kabisa, anaona akiamka anatupa shuka huko. Hofu. Hata ukiamka mwenyewe unaonaga hofu imekamata namna hii. Wewe unaanza kusema Baba, katika jina la Yesu navaa silaha zote za Mungu nampiga shetani. Mungu anasema unapiga wapi? Tafuta nguvu yangu huku kwanza. Mbona unafundishwa kinyume? Lakini ukiona kwenye ulimwengu wa roho Unawachinja moja baada ya mwingine. Ukiamka unawaambia kama ishivyo Bwana, nastopisha shughuli zote za shetani na waamuru sasa warudi kuzimu. Maana saa hiyo kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wanawachinja, kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wanawapiga, kwenye ulimwengu wa roho wanakimbia. Lakini kama walikuwa wanakukimbiza wewe, wacha kisebusebu rafiki. Unatakiwa ukae na Bwana ili Mungu akuweke nguvu zake, alafu baadaye akikuvika nguvu zake atakupa maono, na yale maono unaona unawachinja, unaona unawapiga, unaona unawainulia juu. Umeelewa tofauti yake hapo kidogo? Wamefundishwa tu vita vya kiroho Januari mpaka Januari, unaenda tu. Hata ya Yesu ilikuwa ya kiroho. Alipungukiwa nguvu, mwanaume anaomba mpaka hari ya damu inatoka, kwa sababu alijua anashindwa. Nitie nguvu Bwana. Ghafla malaika akashuka. Biblia inasema akamtia nguvu. Sio za kuondoka, kabiliana na msalaba. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na 3. Nasemaje? Tumoja some, maana tunafika mwisho.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
Sikiliza, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye kwa lugha nyingine ameinuliwa sawa sawa na ahadi ya Mungu. Sema amina. Umeelewa hapo? Lazima kwanza ili ilipe, mwambie mwenzako ili ilipe, ujue Mungu ameahidi nini kwa kanisa. Ili ilipe, maono yako ni nini kwa ajili ya ahadi ya Mungu. Sasa ukishaelewa, na wakati mwingi unafuatilia, unahojiana na mbingu, na Mungu anakuruhusu kabisa. Kadri unavyosogea katika uwepo wa Mungu, ndipo Mungu anasema sasa fanyeni haraka interview ya huyu, maana huyu amekaribia sana. Fanyeni interview ya huyu. Anaachilia mitihani yako. Anapoachilia mitihani yake, wakati Yesu anatakiwa aje awe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mwokozi, ilikuwa lazima apite kwenye hilo pito lake. Alipita. Biblia inasema hivi, yeye ndiyo mwanzilishi, tukimtazama mwanzilishi na mwenye kukamilisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Wewe ukiahidiwa kubarikiwa ni furaha au ni huzuni? Ukiahidiwa kuinuliwa ni furaha au ni huzuni? Yesu anasema hivi, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, hapa katikati kabla hajafika, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Haijalishi watu wangapi wanakusema, saa hiyo wewe unajua haya yameachiliwa ili nifaulu vizuri. Hapo ndipo unakuta watoto wa Mungu ama washindwe ama washinde. Hapo ndipo ambapo wale wanaotahiriwa, Biblia inasema mara nyingi unakuta kama unakosea kosea, Mungu anaanza kukupa yale maandiko ya Wakorinto, anasema unapaswa kutahiriwa tohara ya rohoni. Ghafla unaona hata kinywa chako kinanyamazishwa. Mungu akaamua kukusaidia, anakupa na grupu kwenye ulimwengu wako wa ndoto. Unaona watu wanapiga piga mbea, na wewe unachemka na maneno choro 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 choro, unayatoa tu chere chere chere. Ghafla Mungu anaambia, ukiamka unasema nilifungwa mdomo. Hujakaa sawa, unaona umbea ule unakuja kwenye mwili. Alafu Roho Mtakatifu anakukumbusha, anambia funga mdomo, shule itaendelea, vinginevyo interview itaendelea. Unafunga choo. Dada fulani, mbona wewe huongei? Mbona uchangie? Sema endelea. Alafu na wewe siku hizi unajifanya wa kiroho. Hayo nayo ni mashtumu. Wajifanya wa kiroho, wewe unakumbuka ndoto yako, nilifungwa mdomo. Hapo ndipo Mungu anavyolitengenezaga kanisa. Wamama ambao wamekaa kama wamama wa Kiswahili, pere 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 pere, umbea pere pere pere. Wakiokoka ikifika ile level wakikubali, huwa inaondolewa yenyewe chwa. Alafu wanabaki watumishi wa Mungu wenye maneno ya hekima na busara, wanatembea pole pole wakibariki. Oh, haleluya! Lakini wao wakainuka wanasema mwanamke msemaji piga mdomo pa. Hawazui wangu kwa kupigwa, wanazuliwa na mbingu. Ukiona mtu bado yuko para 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 para, kaombea para, wewe jua daraja lake halijafika. Wewe muombee tu, ampende Yesu, aendelee tu. Na Mungu atamwahidi baraka. Baba asante. Baba na mimi nakuja mbele zako. Umeniahidi kabisa baba, niliona kabisa baba. Niliona na hesabu hela nyingi baba. Mungu asema hela nyingi ya kwanza lazima nikupe hekima na mambo mazuri ya kiroho kabla hujaleta haya ya kimwili. Wewe ukipewa pesa nyingi kwenye ulimwengu wa roho, ukiamka mwili, kwa sababu mwili una tamaa, unasema aise nitazipata wapi? Nafikiri mradi utatokea hela nyingi. Mungu anambia nakupa vitu vya thamani kwanza katika ulimwengu wa roho. Sasa hivyo naye vina interview yake. Sema amina. Ndipo hapo kama mtu alikuwa msemaji, umbea umbea, uongo uongo, Mungu anaanza kufunga mwenyewe pole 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 pole. Saa ingine anaambiwa funga na kuomba siku 2, siku 3, siku 1. Mimi nakwambia hivi, ananyooshwa pole pole, baadaye anakuja ukuta ukimgusa, jamani, watu wanaanza jamani, fulani siku hizi ameokoka. Yaani huyo ameokoka.
Mungu anasema natengeneza daraja huko. Sema amina. Na ukishamalizika kwenye ulimwengu wa roho, interview yako imeisha, unaufikia mji wa raha, mji wa baraka, mji wa uponyaji, mji wa kuinuliwa, mji wa kwenda juu. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Ghafla na ndoto zako zinabadilika. Kama ulikuwa unapanda mlima unashuka, baada ya muda unaona uko kileleni. Unapata ile hewa nzuri, unaangalia kila mahali. Ni kama Mungu anakuambia, kama nilivyomuinua Abrahamu, nikamwambia vua macho yako, kila mahali ulipoona nimekupa. Na Mungu anakuambia unaona hali ya hewa iliyokaa vizuri, maana yake nakupa kibali mbele ya jamii. Kwa hiyo baada ya muda Mungu anaiongoza maisha yako, yanabadilika, yanakuwa kielelezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amekuhakikisha. Kama umebarikiwa sema amina. Karibu.
Kwa sababu Mungu amemtendea mambo makubwa. Huyu mtoto nilimtolea Mungu nadhiri nikiwa bado sijamzaa bado. Nilimwambia Mungu kila mwaka nitakutolea sadaka ya shukurani. Na nimemwona Mungu akimpigania huyu mtoto. Nimemwona akimwokoa na mauti. Aliwahi kutumbukia katika kisima mara mbili na Mungu akamwokoa katika yale mauti. Na pia katika mwaka huu nilimwambia Mungu huyu mtoto anamaliza darasa la 7. Na anamaliza nikiwa na wakati mgumu sana, pesa hamna. Lakini ilipofika mwezi wa pili, mwalimu mkuu wa shule alinipigia simu. Aliniambia njoo shuleni, nikaenda shuleni. Akaniambia wakati huu wa kumaliza shule watoto watakuwa wanarudishwa wale ambao hawajalipiwa ada. Sasa na wakoko yuko kwenye listi ya wale ambao hawajalipiwa ada. Nikusaidieje? Nikamwambia naomba unisaidie. Akaniambia kwa wiki una uwezo wa kuleta shilingi ngapi? Nikamtajia kiasi kidogo sana. Akasema hamna shida, nitakusaidia. Hata rudishwa shule nyumbani, utakuwa unaleta hicho kiasi cha pesa na ataendelea na shule. Namshukuru Mungu, ilipofika mwezi wa 7, Mungu alijitukuza juu ya huyu mtoto. Alitokea mama moja akamlipia ada yake ya shule. Kwa hiyo bado namuona Mungu akisimama juu ya Mikaeli. Na mimi nimemwambia Mungu sitaacha kukutolea sadaka ya agano ya nadhiri kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu mwaka huu ulikuwa ni mgumu sana kwa yeye kufanya mtihani, lakini Mungu amejitukuza kwa ajili ya huyu mtoto. Naendelea kumshukuru Mungu. Mungu awabariki.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Ni kweli nakumbuka jinsi huyu mtoto Mungu alimsaidia. Mtoto alipokuwa mdogo kidogo, wakati anacheza, kama mamake alivyosema, alitumbukia kwenye kisima. Na alipotumbukia kisima, kile kisima kilikuwa kimefunikwa. Kwa hiyo alipotumbukia ilikuwa hakuna njia yoyote, na yeye alikuwa bado ni mdogo zaidi ya mauti. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemuona, kile kisima kimefunikwa na mbao juu. Kwa hiyo mtoto akatumbukia ndani. Lakini cha ajabu, wale wanaokumbuka ushuhuda huyu mama, cha ajabu watu